Mimi nimewahi kusema hapa, hata msikitini ukiona kuna mpango katibu, mwenyekiti, mweka fedha, huo sio mpango wa ibada, huo ni mpango wa kula. Wakati ilipokuwa ibada safi safi, wakati wa Bwana Mtume kulikuwa na mwenyekiti gani? Yaani wakati wa Bwana Mtume mwenyekiti wa msikiti wa Bwana Mtume alikuwa nani? Katibu alikuwa nani? Sahaba gani alikuwa katibu wa msikiti wa Bwana Mtume? Mweka fedha wa msikiti wa Mtume alikuwa bwana nani? Wakati ule mambo yalikuwa safi, lakini sasa hivi longolongo imekuwa nyingi, imebidi watu waweke utaratibu angalau kupunguza huo ulambaji lambaji. Wakati mwingine mtu anahesabu hela hapo baada ya mchango, kuna nyingine ile nyekundu ya Msimbazi anaiweka kwenye futi lake, alafu anajifanya kama kaisahau, alafu wakati wa kuinuka anainuka huku anakuna goti lake, maanake anachukua ile teni yake, ile mia yake. Hayo tunayajua, na niyo ndio misikiti yote kuanzia hapa mpaka kwingine yote, hakuna msikiti safi hapa. Hakuna msikiti wa malaika. Hii misikiti ya watu, na watu wana njaa, wanataka kula, na mwingine hana subira. Lazima tuseme ukweli, huo ndio ukweli. Huwa unawaumiza ukweli nyie. Maana unasema kwamba imamu leo vipi? Leo imamu kavuta bange. Nimevuta. Nipata kusema maana nyinyi hata imamu mnamshukuru anasema avuta bange. Wengine huwa wanasema wewe unavuta bange nini? Hala, yani nikikwambia ukweli ndio nimevuta bange.